Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ndio mchache kabisa. Leo naangalia top 7 ya politician wetu nchini Kenya ambao wako na utata katika zile vyeti vya shule, either ni certificate, either ni degree, hata zile doctor ambazo wako nazo ziko na utata. Top 7. Nitaanza na ule ambaye alikuwa abunwasi kabisa, ambao sisi tunamcaution ama tuko na swali kuhusu hiyo vyeti ambavyo walikuwa wamepata. Wa kwanza anaitwa Frederick Waititu ambaye alikuwa gavana wa Kiambu, gavana wa pili wa Kiambu. Aliweza kusomea kule Punjab, India, na jambo la kwanza walipofanya uchunguzi wao, waliweza kuona ya kwamba alipata degree yake before hata apate passport. Hiyo ni jambo ambayo ilikuwa ni corruption ambayo haiko inaeleweka, yani ni jambo ambalo liliwacha utata mkubwa sana pale, na akaweza kusema hata waliosoma shule moja ni pia aliyekuwa gavana wa kwanza Kabogo, ambaye alimuruka akasema hajaiona sura ya gavana Frederick Waititu katika shule ile ya Punjab kule India. So kuna utata wa wale wanasiasa. Wacha niguze kwa kila moja. Gavana Waititu alikuwa the most corrupt governor ambaye alitolewa na kesi yake bado iko kwa sababu ya mamilioni ya pesa ambayo aliweza kutoroka nayo ama kuiba ama kupora tu serikali. Jambo la pili ni yule jamaa alikuwa anajenga juu ya mto, anasema mto ihame, nyumba yake ibaki. Mnakumbuka porojo kama hizo eh? Wacha niziite porojo ndiposa nisiegemee side yote. Mnakumbuka ni mjamaa alikuwa anaogopa tu Mungu na ujimoto, lakini pia alikuwa na kizungu ingine ilikuwa mbaya sana. Mnakumbuka hii kitu alikuwa anaita briefcase, alikuwa anaita suitcase, sijui alikuwa anaita aje. So ni jamaa ambaye alikuwa na utata mkubwa sana. Governorship yake ilikuwa ni ya hali ya utata kabisa. Ni wale jamaa wanamwaga mchanga juu ya barabara, barabara inakuwa ni matope. So hakuwa na ule msimamo ambao aliweza kuonekana kimasomo ati anaweza divert yale masomo, yani ile theory ambayo ameweza kuisoma aweze kuileta katika practical ili watu waone ya kwamba ni jamaa ambaye anajielewa. So ni jamaa ambaye wa kwanza kabisa ile top 7 ambaye alikuwa na utata. Wa pili ni Daktari Babu Owino. Daktari Babu Owino ni jamaa ambaye amekuwa Nairobi University. Anasemanga uko na degree 13. Mbona hangeweza kumalizia moja ikuwe ni ndio ameimalizia ikuwe ni daktari? Ameenda extra mpaka Benin. Hatujaimuona akiburuka kila wakati. Ni jamaa ambaye ako kwa parliament miaka 10, ako pale hivi, anafanya kazi ya siasa lakini anasoma kule Benin. So siku hizi ndio mambo ni online, tunaweza kubali maybe alikuwa anasoma online. Siku hizi teknolojia si lazima ufike pale, lakini Benin ni nchi ambayo inajulikana sana kupeana zile vyeo kulingana na ile nomination. Wanga wana nominate ni nani watapatia doctorate, ambapo kama kwa mfano unajitolea sana katika kijiji, wewe ni Martha Maria, mnamjua, ama mtu yoyote. Kwanza Sonko, by the way, sijui ni kwa nini hakuapply. Sonko angepata, by the way, angekuwa anaitwa Dr. Sonko Mike Mbuvi. So jambo la pili ni ya kwamba hatuwezi fuatilia ali apply lini, ni nani ako kule, ni mtu amehonga apatiwe ile certificate ama ile doctorate. Na ukiangalia sasa, tukiangalia weakness ya mtu kama yule, hawezi kuwa alipatiwa kwa sababu ya vinye amefanya kazi vizuri sana Nairobi, ya kwamba ati anajulikana top ati top 1 MP pale Nairobi ama hata Kenya ama East Africa, tuwezi sema ya kwamba ama Afrika mzima hatuwezi sema Babu Owino ati ako top kabisa pale ambapo anaweza pata ile cheo. So tunaona utata mkubwa sana tukirejelea kwamba ni jamaa ambaye anakuanga na aggressivity kubwa sana, ambayo kupitia ile aggressivity, ile kubishana, tuliona akishoot DJ karibu amweze kumuua, alimwacha akiwa katika ulemavu mpaka leo hii.
Ni jambo tunaweza sema tulimsamehea, lakini tuliona kwa ile kesi ambayo iliweza kufanyika juzi, iliamuliwa ya kwamba hakuonekana katika ile kesi, hata kama darubini zilikuwa zimewekwa kila pahali, zile CCTV, na wakasema kwamba hata ile gun si ya Babu Owino, na wakaweza kusema kwamba hakuhusika katika ile kesi na akaweza kuoshwa kabisa. Lakini ni kwa nini apate hii doctorate? Ni kwa sababu ya 2027. Ni jamaa ambaye ni mjanja, anajua ya kwamba 2027 inakuja, atakuwa anafanya ile porojo ya kwamba gavana Sakaja, ambaye pia nitamguza katika isakata ya macertificate ambazo hazieleweki, ya kwamba yeye ako na certificate ama ako na ile doctorate ambayo inajulikana, na yeye ako na ile yake fake ambayo alikuwa ameitoa katika ile university ya Uganda ilikuwa inajiita Team. So unakuta ni watu ambao hawaeleweki, ni watu ambao wako na kashida kidogo kidogo katika kaunti yake ama eneo lake. Kumetokea kesi ya Kirima Family. Kirima Family wameitisha shamba yake ambayo imejengwa pale. Watu walijenga mashule akiwa tu pale, akiwa MP, si kumaanisha yeye tumwekelee makosa yote, lakini alikuwa sasa anaenda kutetea wale watu. Mara anadanganya ya kwamba kuna Muitaliano anajua atamleta, alimleta mpaka leo hii ambaye sijui ati amesaini na hiyo shamba ni huyo Muitaliano. Yani akaleta porojo nyingi, lakini ilionekana at last ati ya kwamba shamba ni ya Kirima Family na wale watu wakaweza kubomolewa. Ni kwa sababu tu ya zile porojo. Yani ako na utata katika kaunti yake. Ni jamaa ambaye hata saa hii ameweza kubishana na Raila Amolo Odinga, na ni kama sasa anaelekea njia yake ya kwenda kusimama kuwa governor Nairobi bila kuwekelewa mkono wa baba. Ni nani mwingine tunaweza sema kwa watatu ambaye ako na utata? Ni Kiraitu Muriungi. Kiraitu this week alikuwa kule America katika university ambayo inaitwa Happiness Study Academy, HSA. Kule ameweza kupata shahada ya degree ambayo amepata in happiness. Degree in happiness. Hebu imagine what that. Yeah? Jamaa ameenda kusoma, amesoma mwaka mzima, amepata shahada ya furaha. Ni furaha gani anapeleka Meru? Meru kumeharibika. Ni furaha gani anapeleka Meru? Ama maybe ameenda kusoma ili aweze kujua ni jinsi gani ambayo anaweza leta ile furaha katika kaunti yake. Samahani kidogo. Kwa sababu mimi nikiangalia naona ya kwamba very soon tutakuwa tunapiga simu Amerika, unauliza kwamba mimi nataka kusoma degree ya kucheka, ya kuwa na furaha na moja ya kulia. Unaambiwa ya kulia ni 500,000, ya kucheka ni milioni 1. Basi unasema sunipatie ya kulia na unifungie na moja ya kucheza. So unakuta yani degree in happiness itasaidia nini community yetu? Ni furaha gani saa hii ataleta katika Meru? So ni jambo ambalo liko na utata mkubwa sana na tujui anazisoma kwa nini, because Kiraitu Murungi pia alikuwa ni former governor pale Meru, so hatujui ni kwa nini ameendea hiyo degree in happiness na ameiendea kule New York. Ameweza kupatiwa degree in happiness. So wanne nilikuwa nimemweka akiwa Sakaja. Sakaja aliweza kupata shahada yake pia degree yake kule Uganda katika university ilikuwa inajiita Team. So ile university hakufika pale, alijaribu kuulizwa leta picha moja mbili, hakuna picha. Wale watu wanaendewa nini nini, kulikuwa na utata mkubwa sana. Jamaa alikuwa Nairobi University hakumaliza. So ni kama tu Babu Owino pia. Alienda pale Nairobi, mbona asimalizie tu hapa Nairobi, anaenda extra mpaka Uganda. So unakuta ni jambo ambalo halieleweki, ni jinsi gani tunaweza toka pale nje tunapata madigrii rahisi kuliko kusomea ukiwa Kenya. So mwingine ni Jalango. Jalango ameshapata shahada yake, lakini jamaa unakuta ni comedian, jamaa unakuta ni YouTuber, alikuwa kwa radio, jamaa alikuwa kwa road tours, alikuwa anaenda kila pahali, ako na familia. Ndio huyu alikuwa amefanya harusi ingine kubwa sana, na ndio huyu ako na mabiashara zake, sijui kama mnakumbuka. So unashindwa ni time gani hii alikuwa anasoma ati Daystar. Alikuwa anaenda Daystar. So ameshapata yake, ni sawa, iko fiti, lakini tuko na swali. Alisoma siku gani? Anafaa kutuambia. Kuna watu wawili nitawaacha au nitawaweka pahali pamoja. Wa sita ni Dr. William Samoei Ruto. Huyo lazima atuambie. Akiwa vice president ameshapata hiyo shahada yake. Hey, na hiyo kazi.
Na hizo manini kupelekana nusu mkate ndio hiyo, hata si handshake, ndio hiyo, hizo makampeni zenye haziishi, ndio hiyo kuwa kwa barabara kila wakati na kuenda mpaka ng'ambo. Ni kama basi kuna watu ambao maybe hatukubarikiwa kimasomo, kama mtu anaweza shinda kwa mabarabara na bado anafanya madaktari zake huko. Haya, wa saba ni daktari, engineer, si daktari, ni engineer Raila Amolo Odinga. Yeye alisomea Germany. Hao nitawashikanisha tu, hao wawili nitawashikanisha, tutaenda kuwachambua. Hebu nitolee kwa maoni yako, niambie kwa hao ambao nimewataja, ni nani unaona kabisa degree yake ama diploma ama ile certificate ni ya ukweli kabisa? Kwa sababu wale ambao wamesoma wanatuongoza vizuri, lakini wale ambao hawajasoma hesabu hakuna. Huwezi niambia ati Kalembe Ndile he was the best. Watu ambao walikuwa napiga tu makelele mob walikuwa the worst. So toa maoni yako uniambie ni nani unajua either amesoma hajasoma, ni nani unajua maybe mlisoma na yeye na kupata ile cheo. Niandikie hapo, ni komentia. I wish you all the best. May God bless you so much. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.